Tunafanya kazi kwenye idara, lakini kuna wakati mkuu wa idara anaweza asiwe na shida, ila tuna hawa watu wengine, tuna maafisa ambao wako kwenye idara hizi. Kwa kweli wapo maafisa ambao wanatupa shida sana. Yaani inafika hatua sasa mpaka unaichukua idara kuifanyia kazi, lakini yani hawa maafisa hawa, yani kuna ile kitu kwamba ukijisimamia unaonekana mjeuri. Yaani binafsi naweza kuwa nahudumia mteja, maybe nitoe mfano, ni mfano tu kwamba niko nahudumia mteja alafu afisa ananiita nikamnunulie chapati. Yaani kwamba wewe unitume chapati ni ya muhimu zaidi kuliko mimi anayenifanya niingizwe mshahara kwenye akaunti yangu. Ni kitu ambacho ni cha ajabu kwanza, kwa sababu nisipomhudumia mteja, mteja is my responsibility, lakini chapati zako hazinihusu. Nikiacha kuhudumia mteja nitapewa jukumu kwamba hukuhudumia mteja, lakini nisipofuata chapati zako sidhani kama, yani tunahitaji tupate tuwe tunafanya kazi kwa kuheshimiana. Hebu ifike mahali kila mtu aone umuhimu wa nafasi ya mwenzake, kwa sababu mimi nisiposhughulikia faili halitafika mezani kwa bosi. Mimi ndo ninayepokea barua, mimi ndo ninayeikagua. Sometimes unaweza kuhudumia mteja, ameleta barua ameikosea, eti mimi nibebe tu barua nipeleke kwa bosi, namuelekeza mteja, afisa anadakia. Kwa nini unamuelekeza? Wewe ni nani? Wewe pokea barua, kazi yako ni kupokea na kupeleka. No, mimi nimekaa darasani nimesoma. Siwezi kupeleka kitu ambacho hakina mantiki mezani kwa bosi wangu eti kwa sababu tu eti kwa nini namuelekeza? Natakiwa nipokee kitu chenye mantiki, kiko sawa. Bosi wangu nimepokea barua hii hapa, nimeweka mezani kwako. Sio napeleka barua tena unarudishwa. Mbona ulipokea hii barua? Mbona hivi? Hapana. Ni kazi yangu, that's why niko pale. Kila mtu ana nafasi yake. Masijala nina umuhimu wangu, sekretari ana umuhimu wake, bosi ana umuhimu wake. Ifike mahali tuheshimiane kwenye kazi. Ni hayo tu ya kwangu.
Mnaweza mkaona ile ameongea jambo la kuchekesha, lakini jambo very sensitive.
Laughing matter.
Mtu wa HR yuko wapi? Unafahamu balance scorecard? Na? Balance scorecard unaifahamu vizuri? Unaweza ukapuuza ile component kwenye balance scorecard? Yeah, huwezi kupuuza. Unaweza. Sasa mimi niko kazini. Kweli mimi niko pale masijara. Sasa nifuatie chapati. Na yenyewe nakukwaza, kwa nini umenisherehesha chapati zangu? Ah, hapana.
Amwache mteja
Amwache mteja. Serious. Kwa kipi? You just mkuu wa idara tu. You just mkuu wa idara tu. Ndio maana nikawaambia haya mambo tunafanya kwa wananchi, lakini tunafanyana sisi wenyewe.
ni ushuhuda mzuri kabisa.
Kwa ni vizuri sana huo ushuhuda tuufanyie kazi na tusipuuze. Na kwangu mimi baada ya hiki kikao nataka kuona changing. Mimi sio kama nafanya vikao vya kutimiza wajibu kwamba nimefanya kikao na tiki. Hapana. Ninawaambia na narudia kuambia, mtakutana na wateja wetu. Nyesi mnakutana na wateja wenu, sasa pia watakuja wateja wetu sisi. Kwa hilo sio kwamba nawatania. Mtakutana na wateja wetu, hatutakubali. Kabla hatujaanza kutengeneza wateja kutoka mawizarani, tutaanza kutengeneza wateja wa hapa hapa kwetu. Mtu atajitetea, nasingiziwa, nafanya hivi, na utapatikana tu. Za mwizi 40.